Ipi kali? Ipi kali? Canon EOS 4000D au ni Nikon D3500? Karibu katika video yetu ya leo. Kama ni mara yako ya kwanza hapo, usisahau kusubscribe channel yetu. Twende sawa tukaangalie specification au sifa za hizi kamera za aina mbili, Canon EOS 4000D na Nikon D3500. Ni kamera ambazo zimekuwa released mwaka mmoja 2018, zilikuwa zimeachana tu miezi, na ni kamera ambazo zote ni aina ya DSLR camera, ya kamera ambazo unaweza kuzitumia katika photography, lakini pia unaweza kuzitumia katika video, especially kwa watu ambao wanafanya YouTube video. Ni nzuri, unaweza ukatumia. Kwa hiyo katika video ya leo tunaenda kuangalia sifa na uwezo wa hizi kamera mbili. Ya nini kinachofanya kamera moja ionekane bora zaidi kuliko kamera nyingine, na hivyo ndio vitu vya msingi unavyotaka kuzingatia pale ambapo unaenda kununua kamera. Kwa hiyo hilo ndio somo letu la leo na ndio video yetu ya leo ambayo tunaenda kuicheck kati ya Nikon D3500 au ni Canon EOS 4000D. Twende sawa.
Nikon na Canon ni makampuni ambayo yanafanya vizuri sana katika soko la kamera, lakini pia ni makampuni ambayo yana ushindani mkubwa sana wa kibiashara. Tukijaribu kuangalia wamiliki wa kamera wengi ni wa makampuni haya mawili, Nikon na Canon, na hii inapelekea vifaa vyake, lenzi kuwa na upatikanaji ambao kidogo ni rahisi tofauti na kamera za aina nyingine. Na ukijaribu kuangalia hata madukani, Nikon na Canon ziko nyingi sana. Kwa huu ndo muonekano wa Nikon D3500 na Canon EOS 4000D. Na ukijaribu kuangalia inaonekana Canon kuonekana kuzidi ukubwa Nikon D3500. Na hizi kamera mbili zote ni DSLR kamera na ni kamera ambazo ziliingia mwaka 2018, akiwa anatangulia Canon EOS 4000D ambaye alitoka tarehe 26 Februari 2018, na baadaye Nikon akaona hapana, akaingiza kamera yake tarehe 29 mwezi wa Agosti 2018. Hizi kamera mbili zinatofautiana katika nyanja mbalimbali. Ukijaribu kuangalia kwa uzito, Canon EOS 4000D inaonekana kuwa nzito ambapo ina gramu 436, lakini Nikon ikiwa na gramu 365. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Nikon ni kidogo ina uzito mdogo. Lakini tukija kwenye jambo la muhimu zaidi, sensor size, Nikon ina sensor size ya megapixel 24, wakati Canon EOS 4000D sensor yake ni 18, megapixel 18. Kiasi cha mwanga kinachoingia katika kamera ISO, Nikon inaonekana kuwa na uwezo mkubwa wa kuingiza kiasi kikubwa cha mwanga, ambapo Nikon D3500 inaonekana kwamba unaweza ukaipandishia ISO hadi 25600, huku Canon EOS 4000D ukiwa na uwezo tu wa kuipandishia ISO hadi 6400. Ukijaribu kuangalia katika kushoot video, kama tunavyofahamu kwamba video ni mjumuisho wa picha nyingi nyingi ambazo zinakuwa katika mjongeo. Nikon ina uwezo wa 5 frame per second, lakini Canon ikiwa na 3 frame per second, ikiwa na maana kwamba Nikon ina uwezo wa kupiga picha 5 ndani ya sekunde moja, lakini Canon ina uwezo wa kupiga picha 3 tu ndani ya sekunde moja katika kushuti. Yaani ile tunavyosema kwamba unavyoshuti ina maana inakuwa ni kama mjongeo wa picha, mjongeo wa picha. So ndani ya sekunde moja ina maana Canon inaweza ikapiga 3, wakati huku Nikon inaweza ikapiga 5. Unaweza kuona kwamba Nikon iko faster, lakini pia unaweza ukapata video ambayo iko na ubora zaidi ya Canon EOS 4000D. Na pale ambapo frame per second zinakuwa juu au zinakuwa zinazidi kupanda kuwa kubwa, kwa mfano tuseme labda frame per second ya 9, ya 10, ina maana ndo uwezo wa kamera unavyokuwa unazidi kuongezeka. Kwa hiyo zinavyokuwa zinapanda, basi ujue kwamba uwezo wa kamera unakuwa ni mkubwa zaidi, especially kwenye kipengele cha kushuti. Tukienda kwenye number of focus point, Nikon ina 11 wakati Canon ikiwa na 9 kwenye ule uwezo wake wa kufanya focus.
Lakini pia tukienda kwenye ukubwa wa screen ni kwamba Nikon inaonekana kuwa na screen kidogo ambayo ni inchi 3, wakati Canon ikiwa na screen ya ukubwa wa inchi 2.7. Tumetoka kuangalia tarehe au mwaka ambao zimekuwa released hizi kamera, lakini pia tumeangalia kipengele cha sensor size, uzidiano, lakini pia tumeangalia ISO, tumeangalia kipengele cha screen, ya ukubwa wa screen wa kila kamera, lakini pia uwezo wa continuous shooting frame per second, lakini pia hizi kamera zote zina shoot HD video ya 1080. Lakini pia tumeangalia uzito wake kwamba zinatofautiana kwa gramu 71. So kwa nini uchague Nikon D3500 badala ya Canon EOS 4D? Ni kwa sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza ni kwamba Nikon ina megapixel nyingi tofauti na Canon, lakini pia una uwezo wa kupandisha ISO hadi 25,600, lakini pia number of focus point ni 11 wakati Canon ina 9. Lakini pia LCD screen size ina kioo kidogo kikubwa cha inchi 3. Lakini pia continuous shooting ina 5 frame per second, lakini pia betri yake ina uwezo wa kushoot picha 1550 wakati Canon ina shoot video 500. Kwa hiyo ina uwezo mkubwa kidogo kusustain moto. Lakini pia uzito inaonekana ni nyepesi, sio nzito sana. Lakini pia ina Bluetooth, ina smart remote na pia inakubali kadi zenye spidi zaidi. Kwa nini uchague Canon EOS 4D? Sababu ni kwamba kwanza ina wireless connection ambapo Nikon D3500 haina. Yenyewe ina uwezo mkubwa wa ile flash yake, yani ile taa yake ya mwanga ile. Nikon haina uwezo mkubwa sana kwenye upande wa flash. Lakini pia sensor pixel area ina uwezo kidogo mkubwa na pia ina AE bracket.
Yeah, asante sana kwa ambao tulikuwa wote tangu tulipoanza video yetu. Naamini kwamba utakuwa umejifunza kitu, na usiache kusubscribe channel yetu kama ndio mara yako ya kwanza, lakini pia gonga alama ya kengele ili uweze kupata notification kila tunapo upload video mpya.